Chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. ACT Wazalendo.
Asalamu alaikum. Na mimi napenda kutoa maoni yangu kwa sababu ni sehemu huru na kila mmoja anahitaji kutoa maoni yake. Maoni yangu mimi kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, jina langu Kombo Usijuma, natokea jimbo la Nungwi, mkurugenzi wa chaguzi na mipango. Maoni yangu mimi, tutoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu zifuatazo. Mwaka ule niliunga mkono, lakini mara hii nasema tutoke kwa sababu zifuatazo. Mimi nilikuwa nasimamia upatikanaji wa vitambulisho vya mawakala. Toka saa 1 asubuhi nilipogamba, vipande vya mawakala nilivipata saa 7:30 ya usiku. Toka saa 1 nipo. Kwa hiyo saa 7 usiku ili tukaingia barabarani tukapigwa risasi kwenye gari tufe, lakini Mungu mwingi wa rehema. Sasa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi sisi anatuchezea na kuitumia hii serikali ya umoja wa kitaifa kama ni chombo cha kupatia maslahi yake binafsi. Sasa sisi tumuoneshe wazi kwamba hatuhitaji Wazanzibari kutumiliwa kwa maslahi yako binafsi. Watu wana imani kwamba serikali ya umoja wa kitaifa itawavusha. Hali ya nchi, mchele unapanda, hali ya nchi, ardhi zinachukuliwa kwa kisingizio cha serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tumwachie serikali yake au ayatekeleze yale tunayoyahitaji yote kwa muda wa mwezi mmoja, moja baada ya moja liwe lishatekelezwa. Haiwezekani wa nyumba yangu wanaipiga mabomu, tunaingia kwa roho uchungu kwa sababu tuna dhamira ya dhati, wao wanaonesha uhiana. Wanamtumia waziri wa afya kwa kuhitaji maslahi yao binafsi. Wakishamaliza hawana habari nao, wanampiga, wanamnyanyasa, wanamfanya kila kitendo. Leo wangemuua, dhamira yao ipo. Tusiingie na tutafute njia mbadala. Makamo kama hatuko sawa, kila baada ya mwezi wananchi tuwaambie hii nchi inaelekea 1, 2, 3, wajue kila kinachoendelea siku, ili sisi tusiwe masuli kwenye uharibifu wao.
Maoni yangu kama mwanamke ambaye anajaza dunia na kuupaisha ulimwengu kwa kila sekta, nasema hivi, nguruwe asiachiwe shamba. Nguruwe hatuwezi kumwachia shamba kwa sababu hili shamba ni la kwetu sisi Wazanzibari. Tuna uchungu nalo, tutakapomwachia nguruwe shamba, vizazi vitarithi nini? Nguruwe asiachiwe shamba. Wakilala tunalala nao, wakiamka tunaamka nao, iwe mabomu, iwe mapanga, iwe risasi. Allah karimu, siku ikifika nchi hii itakomboka na itakuwa huru. Hatumwachii shamba nguruwe, vyovyote atakavyotaka. Sisi tuko tayari, tunataka na ndio maana mpaka tuko hapa, hatulipi mshahara. Hussein Mwinyi, sisi hatulipi mshahara. Zanzibar ni nchi yetu, hatuwezi kukuachia. Tanganyika nchi hatuachi. Wametutawala walivyotutawala, wakamrubuni Karume, lakini hii nchi kwa sasa wenyewe tumeamka, hatuachii. Wazee wetu wamekufa nchi hii. Maalim Seif na wenzake wengi walivalisha chama hiki. Kabla ya chama hiki tulikuwa tuna chama mwanzo, tulianza na chama cha Bismillah, ni Zanzibar hiyo inachotakiwa iwe huru. Tukaja na chama kingine cha CUF, baada tumeendelea, tunapitia kwenye vyama, si kwamba tuna lengo ni chama. Tunachofuata ni stakabadhi ndani ya vyama ili kuikomboa Zanzibar. Nguruwe jamani, hatumwachii shamba. Mimi moja kwa yote, nguruwe tunamwachia shamba? Nguruwe hatumwachii shamba, tuko pamoja. Makamu mwenyekiti, tunakuamini pamoja na viongozi wetu leo. Tumeona jinsi gani mmenyanyasika, mmepata tabu, mumeumia, lakini tunachosema hivi, wanawake tuko pamoja na nyinyi viongozi. Nguruwe hatumwachii shamba. Asanteni sana.
Katibu wa wazee jimbo la Kijini, maoni yangu, Maoni yangu katika waathirika waliokuwekwa ndani watu 18 akiwemo Amiri Sudi, nilikuwa mmoja kati ya hao. Mwenzetu bahati mbaya akafariki. Ninachosema, nilipokuwepo ndani naomba dua kumuombea Maalim Seif na uongozi wote, tubakie ndani ya mfumo wa serikali umoja kitaifa ili kunusuru hiyo hali. Maoni yangu nasema kwamba tuendelee kubakia ndani ya serikali ya umoja kitaifa, tuone kilichomo ndani. Jengine ninachosema kwamba kwa nguvu zangu zote nampinga mkurugenzi dikteta aliyetaka kutuua pale gerezani. Lakini mwisho usende sana, ninachosema kwamba mimi kama mimi, endapo kama nitatoka katika mfumo wa serikali moja kitaifa, mambo yaliyopita nyuma yataendelea. Ninachotaka kwa sasa tubakie ndani ya mfumo wa serikali moja kitaifa kunusuru familia hizi, kunusuru familia yetu. Baada ya hayo, maoni yangu, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, utaratibu wa kisheria wote unaufahamu. Sisi tuko nyuma yako, tangulia mbele, lolote utakalotupangia sisi tuko tayari. Bado machache, asanteni sana.
Maoni yangu, nitazungumza maneno machache tu, lakini yatakuwa yenye kueleweka. Sitazungumza mengi kwa sababu nipata mafunzo ya kuzungumza maneno machache zungumza, lakini yafahamike. Kwa maana dakika 5 tumalize. Mimi maoni yangu ni hivi, kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tuendelee, tuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu haya yote tunayozungumza, tulipata vipande saa 8 ya usiku, saa ngapi, mapigo, mateso yalikuja kutokana na kwamba hatumo ndani ya serikali. Laiti kama tumo ndani ya serikali, basi nafikiri iliyopita uchaguzi uliopita ingepungua, isingekuwa kwa kiasi kikubwa kile. Kwa hiyo mimi nasema tuwemo, lakini ninachokiomba chengine kwa chama, tujitahidini na kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa dua. Dua zinasaidia sana. Nabii Yunus alitoka ndani ya kinywa cha chewa kwa kumzukuru Mwenyezi Mungu kwa dua. Kwa hiyo tusisahau neno dua kila tunapozunguka na tunapokutana, tufanye dua kubwa maalumu katika nchi, siku maalumu ambazo tuzipange hizo, tuwe na dua. Mwenyezi Mungu inshallah atatuvusha. Hakuna kisichowezekana kwa Mwenyezi Mungu hata kimoja. Mungu atawalainisha na watayapata yale yote ambayo tunahitaji ndani ya nchi yetu tuyapate na tuweze kuyapata. Ni machache, asante sana.
Hao ndo wanawake hao.
Kurudi nyuma. Kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi